Asante sana Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo. Mheshimiwa Hadija Shaban Taya ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza nashukuru kupata nafasi ya kuchangia siku ya leo. Pili, nichukue nafasi hii nimpongeze Rais kwa kazi nzuri anazozifanya. Tatu, Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mwenyezi Mungu ametukutanisha hapa mwaka huu mpya. Mheshimiwa Spika, ni baada ya zaidi ya miaka 30 sasa serikali imeleta bungeni miswada ya sheria ya uchaguzi na siasa. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ujasiri huu mkubwa, analeta sheria hizi wakati anaelekea kwenye uchaguzi. Ni ujasiri mkubwa ambao ni marais wachache wana nguvu ya namna hii. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, mtanisamehe sana kwa mchango wangu wa leo. Mtanisamehe kwa sababu unapambana ili uwanja wetu wa kampeni ukaende kuwa sawa. Kwa hiyo itabidi mnisamehe sana kama nitawagusa wengine. Mheshimiwa Spika, tokea hii miswada imekuja hapa bungeni, ilikuwa tarehe 10 Novemba mwaka 2023. Nimeiangalia vizuri, nimeiangalia vya kutosha, lakini kuna kitu sikukiona. Mimi Mheshimiwa Spika nitachangia mswada mmoja tu, mswada wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023. Sikuona mahali ambapo vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia vimetambulika kama kosa la uchaguzi. Hakuna mahali popote, hilo nimeliona. Mheshimiwa Spika, na mimi kwa nini hili nimeliangalia sana? Mimi ni mhanga, mimi ni mbunge wa jimbo mwanamke, nimeanza kugombea jimbo tangu 2005 nakutana na haya mambo ambayo wengi wanayachukua kwamba ni madogo. La hasha, manyanyaso ni makubwa sana wakati tunapogombea. Mheshimiwa Spika, kwanza naipongeza kamati, nampongeza mwenyekiti kwamba hata yeye hili ameliona. Mheshimiwa mwenyekiti, tunakushukuru sana sisi kina mama kwamba umeona kwamba hapa kuna kitu kimeachwa, kwa hiyo kipenyezwe. Mheshimiwa Spika, tunatambua kikamilifu kwamba zipo sheria zinazosimamia masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini kwa umahususi wa unyanyasaji wa kijinsia na ukatili katika uchaguzi, hii inabidi iwe maalum ndani ya uchaguzi. Hatuwezi kutumia ile ambayo inaendelea ile ya wote. Sasa Mheshimiwa Spika, mtanisamehe mimi nizungumze kwa mifano. Na Mheshimiwa Spika, uniwie radhi sana. Kina baba mniwie radhi sana. Nitoe mfano ili serikali mnielewe kwa nini Mama Anne Kilango anang'ang'ania kwamba unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwenye chaguzi uchukuliwe kama mnavyochukua rushwa. Kwa nini? Kwa nini lichukuliwe kwamba hili ni kosa la uchaguzi? Mheshimiwa Spika, mwaka 2005 wiki ya pili nagombea uchaguzi jimbo la Same Mashariki. Lakini ndugu zangu wote tuelewe kwamba kuna vitu viwili ambavyo vyote ni vya kawaida huku duniani. Kupendwa ni kitu cha kawaida, kuachwa ni kitu cha kawaida. Hakuna kitu ambacho ni cha ajabu hapa. Sasa wiki ya pili ni mgeni mwenzangu akasimama jukwaani akazungumza, akaingia ndani ya ndoa yangu. Kwa hiyo sasa ananifedhehesha, ananikatili, ananinyanyasa. Haikuwa haki. Akasema mambo mazito kweli kweli, sikuwepo. Narudi jioni mimi nyumbani kwangu nakuta wanawake wa CCM wote wamekimbia nyumbani kwangu. Jamani, kuna mtu kafa? Hapana mheshimiwa. Ni nini? Mwenzio amesema mambo makubwa, tumeona tukufuate. Kasema nini? Kasema hufai ubunge kwa sababu jamani, huko nje mnisamehe wanangu, mnisamehe, kila mtu anisamehe, kwa sababu unampeleka mume wako polisi.
Hiyo hufai ubunge. Ikawaje? Wanaume wote walinuna na sisi wanawake nikaona hiyo kazi kubwa. Nikampigia mwenyekiti, mwenyekiti, huku kuna kazi, nikamweleza. Nikampigia mkurugenzi, naomba unibadilishie ratiba niende pale pale aliposemea kesho yake. Nikaenda pale pale aliposemea. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, ni kweli nilikuwa nimempeleka polisi. Si lazima nikajitetee kwa nini nilimpeleka polisi. Na ndugu zangu, wakati mnapoachana, mke na mume mkiachana, kuna heka heka nyingi, ni za kawaida, ni za kawaida. Sasa mimi ilitokea mwenzangu ameniacha, kumbe alikuwa bado anani penda penda. Sisi akanikuta napiga pasi ili nikimbie kwenda wapi? Kanisani. Akaichukua ile pasi kama ilivyo, akaibandika mgongoni, ikaondoka na nyama yote. Mheshimiwa Spika na wabunge wote wanawake kwa wanaume mliopo hapa, nitaenda wapi? Nikakimbilia polisi, nikapewa PF3, ndio nikaenda kutibiwa Muhimbili. Kwa hiyo sasa nirudi kuwaeleza wananchi kwenye ule mkutano kwamba ni kweli nilimpeleka polisi, sababu ni hiyo. Ilibidi lazima nikafungua vifungo vyote polepole, nikawaonyesha ule mgongo ulivyo. Wananchi wanaume kwa wanawake wakaona ile pasi, manake ni alama kubwa. Imebidi Spika niseme hili neno ili serikali muone umuhimu, serikali muone umuhimu wa huu unyanyasaji wa ukatili, unyanyasaji wa kijinsia unavyotokea huko nje kwenye kampeni. Hiki kitu ni muhimu sawa sawa na rushwa. Wanawake tunateseka. Na kitu kingine mkiangalia, Mheshimiwa Spika, msidhanie hawa wanawake hapa ndani wote hawataki kugombea majimbo. Wanataka hofu, hofu ya kuogopa haya manyanyaso. Wote wanapenda na wote wana uwezo, Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba nikwambie kitu kimoja. Hili suala la unyanyasaji, ukatili wa kijinsia msilichukue kwa udogo serikali. Na sasa nawaambia Mheshimiwa Spika, sisi Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi tunamgombea mwanamke wa urais mwaka 20 na 25. Na Mheshimiwa Spika, wanawake wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima tuna wivu mkubwa na mgombea wetu uliopitiliza. Hatutakubali tukakutane na lugha hizi wakati mgombea urais wetu anastahili apewe urais. Amefanya kazi nyingi sana. Hatutataka mgombea urais wetu badala ya kutetea chama chake na kazi zake alizofanya kwenye nchi yetu kwa miaka 5 aanze kuambiwa vitu vya kijinga. Kwa nini sasa serikali msione umuhimu wa kufanya haya hivi viwanja vya mikutano vikawa na amani kwa kuweka kwamba unyanyasaji wa kijinsia liwe ni kosa la uchaguzi? Kwa nini msiweke ili mkafanya viwanja vikaenda kuwa ni viwanja vilivyojaa amani? Mheshimiwa Spika, naomba serikali nielewe kwamba mimi ni mtu mzima, nimetoa mfano ambao haukuwa wa lazima, lakini serikali mnielewe tafadhalini sana.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Kilango, kuna taarifa? Mheshimiwa Kilango, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa George
Naomba nimpe taarifa msemaji mama yangu kwamba katika kura za maoni za mwaka 2000 alipogombea ubunge, nafahamu jinsi alivyonyanyasika. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzingatie kuondoa unyanyasaji kwenye chaguzi zetu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, namshukuru sana, nakushukuru sana sana sana. Lakini waheshimiwa wabunge, mjue mimi ni umri wa mtu mzima, mpaka nikaja nikasema kitu hicho, nina wanangu nje, na wajukuu na mtalaka wangu, lakini nimekisema ili serikali muone tunateseka.